Wageni wetu wanapofika hapa katika mpaka wetu, kitu cha kwanza kabisa dereva anatakiwa kuleta manifest kuonyesha yuko na abiria wangapi, wametoka wapi, wanaenda wapi na idadi ya abiria. Wakati anatoa hiyo manifest, abiria wanakuwa wako kwenye gari. Tukishaona hali ya abiria iko vizuri, hapo tunamruhusu sasa dereva awaruhusu abiria wake waweze kuingia. Kitu cha kwanza, abiria wakishaingia, abiria moja moja anaelekezwa kunawa maji haya hapo. Hayo maji ni mchanganyiko wa maji na klorini katika kiwango cha concentration ya 0.05 ambayo abiria wananawa kwa ajili ya mikono yao kwa ajili ya kuua vijidudu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Sawa. Hatua ya pili, baada ya abiria kunawa hapa, hatua ya pili wataelekea ofisi ya afya kwa ajili ya process nyingine, ambapo process inayofuata hapo ni kupimwa joto la mwili kwa kifaa ambacho kinaitwa walk through thermoscanner. Hiyo ni hatua ya pili. Baada ya hapo sasa, wakishapima temperature yao ya mwili na kuonekana sasa wako vizuri, wataingia ofisini pale kwa ajili sasa ya kukaguliwa passport, kwa ajili ya kukaguliwa vyeti vyao vya chanjo na kwa ajili ya kuulizwa interview, kwa ajili ya mahojiano, wametokea wapi, wanaenda wapi. Baada ya hapo tena watapimwa tena temperature kwa kifaa cha mkono.
Pale tayari tuna vifaa muhimu. Kwanza tuna mashine ambayo inaweza kumtambua mgonjwa akiwa na umbali karibu wa mita 20 30, lakini vile vile tuna kifaa ambacho pia kinatambua joto la homa kama mtu atakuwa amepata ugonjwa huu wa corona virus. Lakini pia pale tuna chumba cha dharura kwa ajili ya mgonjwa yoyote ambaye atapatikana na atawekwa pale, na baada ya kuwekwa pale atafika hapa. Hiki ni kituo chetu cha Urendeke cha afya ambacho kiko mita karibu 200 kutoka mpaka wetu wa Namanga, na hapa unaweza kaona tuna vyumba ambavyo viko tayari kabisa kwa ajili ya kuwa accommodate hao wagonjwa endapo watapata, na hawa mnaowaona ni madaktari ambao wako trained, well trained, na wako vizuri kabisa kwa ajili ya kukabiliana na tatizo hilo endapo litatokea. Na sisi kama wilaya, kama serikali ya wilaya pamoja na mkoa tumejiandaa vya kutosha, lakini vile vile kama mnavyotambua mpaka wetu ni mkubwa, ni kilomita 320. Tuna watu ambao wanavuka mpakani kwa maana ya rasmi katika mpaka rasmi, lakini tuna watu ambao wanapita bila kupita katika mpaka wetu. Kwa hiyo bado tunatumia watendaji wetu wa vijiji na viongozi wetu wa vijiji kuhakikisha katika mipaka yetu wanaweza kufanya utambuzi na kutupa taarifa muhimu zinazotakiwa. Lakini vile vile kama mkurugenzi alivyozungumza, tumezuia mikusanyiko isiyokuwa ya lazima kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mahali ambapo hatuhitaji kuwa na mkusanyiko wa lazima, basi hiyo tumeizuia. Kwa mfano mambo ya bonanza, mambo ya promotion na mambo ya disco ambazo ziko mpakani hapa tumezuia kwa muda mpaka pale mambo yatakapokuwa yametengamaa.